Msichana wa miaka 13 aliyenajisiwa na kujeruhiwa vibaya sehemu zake za siri huko Homabay sasa anapokea matibabu katika hospitali ya Nairobi Womens. Kadzo Gunga yuko katika hospitali hiyo na sasa anaungana na sisi moja kwa moja ili tuweze tu kujua ni yepi haswa yanayoendelea katika hospitali hiyo. Kadzo, kama unatupata, ni nani wamekuja kumtembelea na wamesema nini?
But of course, you know that it's not the physical damage that is most damaging. It is the psychological damage that goes with it. And that is something that even with counseling, sometimes takes a very long time, if at all, if it's ever going to go.
The same level of enthusiasm we are seeing in this country as far as corruption now is concerned is the same level of enthusiasm we must see as far as sexual and gender-based violence is concerned.
Tunaomba mahakama, tunajua hii sheria ya kwamba mtu yoyote ambaye ameshikwa kwa kosa fulani anaweza kupatiwa bond, lakini tunaomba majaji, jamani, kama wazazi, hizi bond ambazo munapeana mufikirie lile kosa.